Mimi naamini endapo mipango na mikakati thabiti itawekwa, ni sehemu moja wapo ambayo tutaweza kuwaandaa vijana wetu kutumia fursa hii ambayo imeibuliwa kuwatoa kwenye kilio cha ukosefu wa ajira kwa vijana. Nilikuwa namfuatilia manager, aliniambia kwamba wameanzisha kozi fupi fupi kwa ajili ya vijana. Sasa kuanzisha kozi fupi fupi ni moja, hao vijana wenyewe tunawafikiaje? Lazima kuwe na utaratibu mzuri, na utaratibu huu ukiwekwa kupitia mikoa na wilaya, DIT hii ikajitanua, mimi naamini tunaweza kuwasaidia sana vijana wa Tanzania kutumia vizuri rasilimali hii ya gesi tulionayo. Uchumi tunao, na kama uchumi tunao lazima utumike vyema. Fursa hii tunayo, na kama fursa tunayo lazima maarifa, mawazo, mipango sasa itoke kwenye makaratasi, itoke kwenye vichwa vyetu na iende sasa ikafanye kazi, ama iende field wanasema, ili kusudi fursa za mtu mmoja mmoja sasa ziende kwa wengi. Nimeona vijana kutoka katika maeneo mbalimbali, taasisi za serikali, lakini mimi mawazo yangu ukiniuliza, kwa sababu vijana wengi wako mtaani na wamehitimu vizuri tu, nadhani tunahitaji kuweka mpango mzuri ambao vijana wale tutawatambua na wana uwezo mzuri tu na vichwa vyao viko vizuri sana, tutawatambua na kuweza kuwapa fursa hii. Kwa hiyo jitihada hizi za serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ni jitihada za kupongezwa, lakini ni jitihada za kuungwa mkono. Teknolojia hii itatutoa sana kwenye utegemezi kama taifa. Lazima tukubaliane kwamba teknolojia hii itatutoa sana kama taifa kwenye utegemezi wa mafuta, lakini si utegemezi wa mafuta tu. Sasa wataalamu, tusaidieni kuja na mawazo mapya. Tumieni utaalamu wenu kutushauri na maeneo mengine mengine, huko kwenye bajaji, huko kwenye bodaboda nako pia tukipeleka huko mtawasaidia sana vijana, lakini mtawasaidia kwenye kubana matumizi pia. Ukienda kwenye bodaboda na bajaji, kwa nini bei inapanda? Kwa sababu pengine ukija mlipuko wa kupanda kwa mafuta na wao wanaongeza bei, ukishuka wao wanabakia pale pale, lakini wanaoumia ni wananchi. Sasa tukija na mfumo huu mzuri wa matumizi haya ya gesi asili, nadhani itasaidia sana kwa njia moja ama nyingine.
Tulikuwa tunajisikia kama wakiwa hapa, lakini ametupongeza, amesema ameona kazi nzuri tunayoifanya. Kwa hiyo na sisi tumepata moyo, tutaichapa kazi mpaka tuhakikishe kwamba hii vita ya kiuchumi tunaipigana vizuri na tunaishinda. Vinginevyo kama alivyosema, Irani imetuagiza hivyo na sisi tumetekeleza, lakini vile vile Irani imeahidi kwamba itaendelea kuwekeza kwenye hivi vituo vya umahiri ili tuweze kujitegemea.